Habarini za saizi. Kwanza kabisa nakuomba sana nitoe shukrani nyingi sana kwako mwenyekiti na mtendaji mkuu kwa kunipa heshima ya kuja kuwa mgeni rasmi na kutunuku vyeti kwa hawa wahitimu ambao si tu kwamba tumeambiwa wamefaulu vizuri, lakini wanapendeza kweli kweli. Hiki ni kipindi cha mahafali na mialiko ni mingi, na ningetamani niende kwenye mahafali yote, lakini haiwezekani kuwa sehemu zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Lakini kwa hapa, kwa sababu nyie kwa kweli mmeandaliwa kwa ajili ya kuendeleza elimu na hasa kwenda kusimamia elimu, naona kama ni fursa ya aina yake kukutana nyie, kuwapongeza, kuwatakia kila laheri katika majukumu yenu mnayoenda. Tunajua mmeandaliwa vizuri, tumesikia mmejitahidi sana na performance ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tuna matumaini mengi sana juu yenu. Tunajua miongoni mwenu wengi mtakuja kuwa ndio viongozi, wakuu wa shule, afisa elimu, wadhibiti ubora. Mtakuwa na jukumu sio la kufundisha tu, lakini la usimamizi katika swala la elimu. Katika kipindi hiki ambacho tuna mageuzi ya elimu, tunawategemea sana. Mtakuwa ndio captains of education transformation hapa nchini popote pale mlipo. Tunazungumza sana masuala ya sera na mitaala, lakini lazima nikumbushe kwamba tuna mambo 7 muhimu ambayo hatuwezi kuyasahau katika kusukuma maboresho ya elimu hapa nchini. La kwanza kama kawaida ni swala la sera. Tumefanya mapitio ya sera, tumemaliza, ishapitishwa, ni utekelezaji umebaki sasa hivi. Mchakato ulikuwa mrefu, ulikuwa na kazi kubwa, mashauriano mengi, uchambuzi mkubwa, kujifunza kwa wengine, umeisha. Sasa kazi ya mchakato huo, pamoja na kwamba ilikuwa kubwa, kazi ya utekelezaji ndio kubwa zaidi. Tutawategemea sana huko mnakoenda kutusaidia kwenda kutekeleza mageuzi haya ambayo yameainishwa katika sera yetu ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. La pili ni sheria. Tunaanza mchakato wa mabadiliko ya sheria ya elimu ya mwaka 1978. Kwa mfano, sasa hivi katika sera yetu ya elimu, wanafunzi badala ya kukaa shuleni miaka 7 tu kwa lazima, watakaa miaka 10 kwa lazima. Ili iwe lazima, lazima iwekwe kwenye sheria. Kwa hiyo tutapitia sheria ya elimu ya mwaka 78 kuweka jambo hilo na mambo mengine chungu mzima, ikiwa ni pamoja na kutengeneza namna ya kudhibiti mageuzi ya elimu yasiyo yanaendana tu na hulka ya mtu mmoja, yawe ni mchakato shirikishi kweli kweli, isije katokea kama anavyosema mara nyingine, akija Adolf kulia geuka, Faustine kushoto geuka, Mkenda nyuma geuka, Ndalichako mbele nenda, Kawambwa sijui kulia tena geuka, elimu yetu haitatulia. Kwa hiyo kwenye sheria tutaangalia uwezekano wa kudhibiti mchakato wowote ambao utakuwa unaleta mageuzi. Kwa la kwanza nimesema ni sera tayari, mchakato wa sheria ndio tunaanza nao. La tatu ni mitaala. Wakati tunapitia sheria, tumepitia vile vile mitaala, tumekamilisha, iko tayari kwa utekelezaji. Tutaanza kutekeleza kwa awamu na tunaanza mwakani. Tunawahitaji sana huko mnakoenda kwenda kusaidia kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Tunaendesha mafunzo kwa walimu wote, lakini walimu nao ni wabunifu, hawakwenda wakiwa kichwa tupu, wana akili zao. Kwa mtaala ukibadilika, wanao uwezo vile vile wa kuusoma na kuangalia namna ya kwenda. Kwa tunahimiza tuende pamoja tutekeleze ya mambo ambayo taifa letu linasubiri kwa hamu sana. La kwanza sera, pili sheria, tatu mitaala, nne kuwa na walimu, kuwa na wakufunzi, kuwa na wahadhiri wa kutosha.
Na kutosha sio idadi tu, ni pamoja na matumizi bora ya wale waliopo makazini, ikiwa ni pamoja na kutumia tehama, ikiwa ni pamoja na kuwagawa vizuri, kuhakikisha kwamba hatulundiki walimu upande mmoja tu, lakini sehemu nyingine na upungufu wa walimu. Lakini uzuri, serikali inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza tena kuajiri, ajira zinaanza, awamu nyingine inakuja, kwanza kupata walimu wa kutosha, lakini kuna kazi kubwa ya kuwatawanya nchi hii kwa namna ambayo kila sehemu itakuwa na mwalimu. Kama ambavyo jana alikuwa anasema, swala la elimu lazima liwe ni haki. Kwa hiyo hatuwezi kurundika walimu Kinondoni, alafu ukienda kule Kasulu unakuta kuna uhaba wa walimu. Kasulu ni Tanzania, Kinondoni ni Tanzania, Arusha mjini ni Tanzania, Nkasi ni Tanzania, Tandahimba ni Tanzania, Moshi mjini ni Tanzania. Hatuwezi kurundika walimu upande mmoja tu alafu tukawanyima watoto sehemu nyingine kwa sababu nyingine yoyote ile. Ndio maana natamani sasa nianze kushawishi TAMISEMI, ukiajiriwa weka mkataba, sio unaomba kazi unaambiwa je, wewe mkeo anaomba kazi. Sasa akihamishwa akipelekwa Sumbawanga anasema akishaenda Sumbawanga nitaomba uhamisho. Tuna kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wote hapa Tanzania wanapata fursa ya elimu na walimu kama inavyotakiwa. Kwa la kwanza nimesema ni sera, la pili sheria, tatu mitaala, nne walimu, wakufunzi na wahadhiri. Tano, kuna swala la ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri. Sio idadi tu. Sera yetu inatueleza namna sasa ya kupata walimu. Sisi tutaendelea kufanya kazi kubwa sana ya kuendeleza walimu waliopo. Elimu bila ukomo tunaendelea nayo, na kila mwaka tutaendelea kubudget. Tutatoa fursa kwa walimu kujiendeleza kwa kadri iwezekanavyo. Na hili nitangulie kusema kwenye risala, na mimi nitaweka shinikizo. Mwalimu anataka kwenda kusoma, wakurugenzi, toa fursa walimu kwenda kusoma. Wacha wakasoma. Sisi vyuo vikuu tumesoma, wengine maprofesa walianza shule za msingi. Tukifunga mlango huo hatutopata walimu bora, kwa sababu wataona ukishaingia kwenye ualimu ndio basi umekwama. Acha ualimu uwe ni sehemu ya kupata fursa kubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kwenda mbele kuanzia kuwa mwalimu mpaka kuja kuwa profesa wa chuo kikuu. Kwa wakurugenzi wote. Namna nyingine ambayo unaweza ukasaidia kutoa motisha kwa walimu, kama huwezi kuongeza mshahara, ni kujitahidi kadri iwezekanavyo. Wanapoomba kusoma, weka budget, hakikisha walimu wanakwenda kusoma. Bora uwang'ang'anie, wakiomba kuhama ukatae, lakini kwenda kusoma usiwang'ang'anie, kwa sababu hilo ni jambo muhimu sana, na tunasema elimu haina mwisho, na tunatarajia walimu ndio watakuwa wanasoma zaidi kuliko watu wengine wote. Kwa kwenye ubora huu kuna hilo la kuendeleza walimu walioko makazini, lakini kwenye sera mpya sasa, nani atakuwa mwalimu? Hatutaki tena mtu ambaye anataka tu ualimu kwa sababu kakosa kila kitu, kwamba amejaribu jaribu amekosa, sasa basi ngoja niende kuwa mwalimu. Atakayekuwa mwalimu kwenye sera mpya ni yule ambaye kichwa chake kimekaa vizuri, ni kipanga kweli kweli. Basi hata mtu akiona anasema huyu mwalimu hata kama mshahara bado haujapanda, atasema huyu ana kichwa kizuri, yuko vizuri, ndio maana amebaki hapa kufundisha. Anaheshimika walau tu kwa kujua kwamba hakwenda kama mabaki, amekwenda kwa sababu kwa kweli yuko vizuri. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu mpya wa kuhakikisha unakwendaje kusomea ualimu, na baada ya ualimu utaratibu, wewe tutakukubali vipi kuwa mwalimu, ipo katika sera. Ubora wa walimu, sio idadi tu, ubora wa walimu. Kwa hiyo nimesema la kwanza sera, pili sheria, tatu mitaala, nne idadi ya walimu, wakufunzi, wahadhiri, tano ubora wa walimu hao, wakufunzi hao, wahadhiri hao. Hatuwezi kunyanyua ubora wa elimu hii kama hatuendelei kuwaendeleza na kuhimiza ubora zaidi na zaidi na zaidi wa walimu, ikiwa ni pamoja na kurudisha sana ile hadhi ya walimu. Na kurudisha hadhi ya walimu wala sio pesa tu, kuwa na watu bora zaidi wakati mwingine kuwawekea hadhi na sisi wenyewe kuwaheshimu walimu kwa kuonyesha kabisa tunawaheshimu, itatusaidia, itakuwa na mileage nzuri. Sita, vitendea kazi, vitabu vya kiada, vya ziada.
Na mambo mengine yote yanayohitajika mashuleni ni muhimu sana. Na serikali yetu kama mnavyojua, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema sensa iwe ya kidijitali. Kila mtu akashangaa, sasa itakuwaje gharama yote? Nunueni vishikwambi. Sasa vishikwambi tukishanunua baada ya sensa miaka 10 nyingine, anasema hivyo vyote wapewe walimu. Samia oye! Mna vishikwambi hamna? Kwa kuna swala hilo la vitendea kazi ambalo nalo serikali kwa kweli inajitahidi, ikiwa pamoja na wanafunzi walemavu, vitendea kazi kwa walimu na mashule na wanafunzi. Tunagawa mpaka vitimwendo siku hizi. Tunachapisha vitabu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 vya nukta nundu, braille na maandishi yaliyokuzwa, na tumejenga uwezekano baraza la mitihani likitoa mtihani kwa wanafunzi wenye changamoto ya kuona vizuri, wanatengenezewa vile vile mitihani yao mikubwa, vitendea kazi. Na mwisho ni miundombinu, ujenzi wa shule, ukarabati, upanuzi na kadhalika. Tushafika bado, lakini tumepiga mwendo mkubwa kweli kweli, mkubwa kweli kweli. Bado tunaona kwenye mtandao picha inapigwa ya shule inaonekana ina changamoto, na sisi tukiziona zile hatufumbi macho, hapo hapo tunatafuta hiyo shule iko wapi. Na mara nyingi mimi pamoja kwamba wakurugenzi wako kwangu nampigia shule simu, mkurugenzi, unafahamu hii shule? Wakati unapopata fedha unagawa vipi? Kwa sababu, na ndio ukweli wenyewe, nimekuta sehemu nyingine hela zinaenda kwenye shule A wakati shule B inahitaji hela. Mgao wa pili ukija unaenda kwenye shule A na shule B bado inahitaji hela. Mgao wa tatu unakuja kwenye shule A, shule B bado inahitaji hela. Kuna swala la kugawa fedha, na naomba sana wakurugenzi wakati wanapopata fedha wakae na madiwani, wakae na madiwani, wasifanye hili swala likafanyikia wizarani tu, wakae na madiwani waangalie changamoto. Wakati mwingine unakuta shule nyingine na tatizo, si kwamba hela hazijaenda. Nimekuta shule imejenga darasa jipya, zile fedha watu waliziita za COVID, sio za COVID, lakini waliziita za COVID. Kuna darasa halitumiki, nauliza kwa nini? Tulipewa hela tumejenga darasa lakini hawalitumii. Unaenda kwenye sehemu nyingine unakuta hawana madarasa ya kutosha. Nadhani tukitumia madiwani, kwa sababu madiwani wataleta kinyang'anyiro kwangu, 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 na madiwani wanawajibika kwa wananchi, watarudi kuomba kura, watahakikisha kwamba katika kata yao hakuna sehemu shule kwa kweli imeporomoka kama nyingine tunazoziona. Lakini akikaa mtu wizarani akakaa akagawa fedha akapeleka kama maelekezo kwa mkurugenzi, au mkurugenzi akakaa ofisini na afisa mipango na afisa elimu, wakazigawa bila kushirikisha madiwani, kuna hatari ya kuhakikisha kwamba tunafanya ukarabati mkubwa sana baadhi ya maeneo, alafu kuna shule nyingine hazijaendelea. Na vile vile tunatoa mwanya wa rushwa. Akiwa mwalimu mkuu anarudisha fedha, anaweza kaongezewa fedha tena na tena, maana vinginevyo sipati akilini kwa nini shule nyingine inarudishwa hela, inarudishwa tena, inarudishwa tena. Mimi nafahamu mahali fulani ambapo kuna choo kilikuwa kimeharibika, wamepelekewa hela, wamemaliza kujenga. Shule ya jirani haina choo, wananchi wanajenga choo, mgao mwingine umekuja umeenda shule ile ile ambayo tayari na choo, wanaongeza kingine. Najiuliza kuna nini? Ni nini mahusiano yaliyopo kati ya yule mwalimu mkuu pale na mkurugenzi kurudisha hela katika shule ile ile? Halafu baadaye ukipiga picha kule, wananchi kwa haki wanalalamika, oh, kwa nini nyinyi hamtekelezi? Kuna swala la kugawa kwa ajili ya miundombinu, na hilo kwa rais wetu tunampa maua yake, kwa sababu kwa pamoja na kwamba serikali yetu imekwenda mbali sana katika ujenzi wa shule mpaka vyuo vikuu, kwa sababu ni rahisi sana kulaumu tulipo ukisahau tulikotoka. Tulitoka mbali wote. Na yule alikuwa na mashairi hapa, aliniita kama mzee kwamba nakaribia kuondoka, akamwambia yule waziri wa elimu kwa anyesha mkono, waziri wa elimu yule wa wanafunzi kwa aliwewe ndio unashindana na mimi. Ni kweli kidogo mimi nimekaa nimekula chumvi nyingi, niliona shida ya shule tulizokuwa nazo. Ujenzi umekuwa ukiongezeka. Alianza Mwalimu Nyerere kwa bidii kubwa sana, akaendeleza Mheshimiwa Mwinyi kwa bidii kubwa sana, akaja Mkapa kwa bidii kubwa sana, akaja Kikwete kwa bidii kubwa sana, shule za kata zikaingia, akaja Magufuli kwa bidii kubwa sana, amekuja Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kapiga ile gia kubwa zaidi kwenye elimu kabisa kabisa. Na angalieni kila mnapotoka, na nyinyi ni mashahidi. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Samia oye! Sasa hapo alipo hata sikia. Hebu tujaribu Samia oye! Hamna shuka sauti kidogo. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Kwa kweli kwenye hilo tumuhimize, tupongeze kwa sababu ni namna moja wapo ya kumtia moyo kwa haya anayofanya. Kwa hiyo nimetaja mambo saba. Nimezungumzia sera, nimezungumzia sheria, nimezungumzia mitaala, idadi ya walimu wakufunzi wahadhiri, ubora wao vile vile. Nimezungumzia vitendea kazi, nimezungumzia miundombinu. Tunaenda vizuri, lakini hiyo ndio package nzima. Sera na mitaala itatusaidia sana, lakini haya mambo mengine ni muhimu sana. Tukizungumzia mafunzo ya amali, hatutokubali kuandikisha shule bila kujiridhisha kwamba na vifaa vya kutosha. Bora tuanze kidogo kidogo sana, lakini kwa sababu uwekezaji ni muhimu. Sasa naamini mtakapokwenda kule, nyinyi mtatusaidia kusimamia haya mengi. Kuna teachers resource centers, lazima tuzikarabati, lazima mzitumie, na nyinyi mtakuwa viongozi, mtusaidie zitumike vizuri. Kuna vifaa vitakuja, mvisimamie vizuri. Vitabu msimamie vizuri. Vishikwambi hivyo mnazo, tutaendelea na zoezi hilo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo leo nawapeni hongera, na mnajua kazi kubwa iko mbele yenu. Hongereni sana na hongereni, poleni na hongereni, kwa sababu kazi mbele kubwa ni kubwa sana. Sasa la mwisho kidogo labda nizungumzie katika usimamizi wa shule. Shule ni eneo tofauti na uraiani. Huwezi kusema kitu kiko uraiani basi na shule lazima kiwepo. Lazima muendelee kusimamia maeneo ya shule, na tutatumia miongozo iliyopo, sheria na kanuni, na lazima mtumie common sense. Lazima mtumie common sense. Wazazi wetu wanapoacha watoto wao wanakuja shuleni, wanatarajia nyie kwa kweli mnalea pamoja na kufundisha, mnawachunga na kuwalinda wale watoto. Wala usiseme kama wazazi hawalindi basi na mimi siwalindi. Haipo hiyo. Nitatoa mfano miwili. Mifano hii si mizuri sana kwa sababu walimu wanafanya kazi nzuri, watu wengine wanaweza kufikiria na wazodoa, hapana. Lakini kuna shule moja, mwalimu mmoja alikuwa na tabia ya kuchapa sana watoto. Anachapa sana mpaka wazazi wamelalamika. Chapa sana, hatimaye akamchapa mtoto akafa. Nilienda kwenye hiyo shule, shule Korombo, nikaenda kaulizia. Mwalimu mwenyewe baada ya mtoto kufa amekimbia, hajapatikana. Uliza, nikaenda nyumbani kwa marehemu, kuzungumza na mzazi. Wazazi wanasema sisi tulishawaambia, mtuambie mwalimu mkuu huyu anachapa sana kupita kiasi. Na mwalimu mkuu ukimwangalia mpole. Sawa, kuwa mpole jambo zuri, lakini kusimamia taratibu wakati mwingine inabidi kidogo ukomae. Sikutangaza tulifanya nini kwa yule mwalimu mkuu, lakini ukiwa umepewa majukumu ya uongozi usipoyasimamia, madhara yake ni hivyo, mtu ashakufa, utamfufuaje sasa? Na tuna wajibu wa kusimamia. Hilo lilitokea Rombo, nilikuwa kwenye vyombo vya habari, ila nilienda kimya kimya. Nilienda kutoa pole kimya kimya kwa familia, nilitembelea ile shule, niliongea na walimu mmoja mmoja, niliongea na wazazi na nikajua tatizo liko wapi. Na bahati mbaya nilimuuliza mkurugenzi, ulishalalamikiwa kuhusu uchapaji huu, afisa elimu hamchukui hatua. Mfano mwingine umetokea Pwani juzi juzi hapo, shuleni wameenda watu, sasa nikisema wazungu sina maana na wazodoa wazungu, wameenda shuleni, wameingia shuleni, wakagawa, wakakakana watoto wakacheza nao na kadhalika, wakagawa miswaki, dawa mswaki na vidonge, watoto wakapewa. Wasimamizi wa walimu wako pale, sitaeleza maana picha nayo huko, vile vidonge vina rangi gani, maana kuna watasema unasema Simba au Yanga, kuna rangi nyingine. Waliolalamika ni wazazi, mmoja wapo kupitia kwa mbunge wa viti maalum, tukatuma wadhibiti ubora wakaenda kule. Ni kweli Wakauliza wasema, hao tuliwaachia waje tu kwa sababu hata mwaka jana walikuja. Unajua vidonge hivyo ni vya nini? Yaani mzazi kamwacha mwanaye amekuja shuleni chini ya uangalizi wa serikali. Wewe ni mwalimu unaacha mtu anakuja pale anawapa vidonge vya nini? Kwa walimu, viongozi wangu, walimu ni kazi kubwa na ngumu. Mazingira si kwamba ni rahisi sana, lakini hakuna sababu ya kusema madhali mazingira wakati mwingine si rahisi sana, basi hakuna kuwajibika. Kwa sababu ukishachukua watoto wa watu wamekuja shuleni, tuna wajibu wa kusimamia. Hii imetokea hapa Pwani. Kwa sababu hawa walikuja mwaka jana wakafanya hivi, basi tukaona mwaka huu wamekuja wafanye hivi. Mwaka jana hatukujua. Vidonge vile vya nini? Watoto hawajalalamika wanaumwa? Hawajalalamika. Na zile rangi za nini? Bora zingekuwa rangi nyekundu basi tungejua Simba, basi mambo barabara. Au sio? Naishia hapo hapo. Lakini nachosema hivi ni kwa natoa ujumbe wasikie wote. Kuna wajibu, ukishachukua watoto kutoka mikononi mwa wazazi wao wamekuja shuleni, tunao wajibu. Hatuwezi kuukwepa. Hatuwezi kuukwepa. Sawa jamani? Jamani, mnakubali? Mnakubali? Na si kwamba ni rahisi sana kama hakuna walimu wa kutosha, wanafunzi wengi, management ni ngumu. Lakini hapo yale ambayo ushaona kwa ujumla, je, kama vile vidonge vinahamasisha mtoto kuanza kutumia madawa ya kulevya, utajuaje kwa mfano? Kwa hiyo mazingira ya shule ni tofauti, lazima adhibitiwe. Nani anaingia shuleni? Walimu lazima wadhibiti. Nini kinaingia shuleni? Walimu lazima wadhibiti. Na sisi walimu kwa tabia zetu, watoto lazima tusimamie nidhamu, lakini kulingana na mwongozo na kanuni. Na jambo jingine sasa, mimi sijawahi kuona mwongozo umesema mtu yote asiingie shuleni, hata common sense. Kwani mtu akija nyumbani kwako, wewe haupo, akaingia kwa watoto wako, akaleta vitu fulani akaanza kuwalisha watoto wako, utaanza kusema hakuna kanuni ya kusema mtu asije akalisha chochote. Si kuna common sense? Zipo hazipo? Zipo hazipo? Tunawajibika kwa wazazi. Tunawajibika kwa wazazi. Inawezekana mzazi mmoja anakubali, mwingine hakubali, mwingine anakubali, mwingine hakubali. Pale shuleni lazima tuwe na standard moja. Sasa tunapoenda huko tunaomba sana tu, na nitakuwa nakumbusha twende hivyo tusimamie, kwa sababu nyie sasa mnaenda kuwa viongozi. Sasa jamani, Lakini kwa kusema hivyo lazima nirudie kwanza, walimu mnafanya kazi nzuri sana. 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 Sisi wote hapa ni product ya walimu, au sio? Sisi wote ni product ya walimu. Na mimi naogopa sana akija akifanya kosa mmoja, actually yule ambaye alisababisha kifo, nilienda bila uandishi wa habari wala nini, kwa sababu tunasema haya mambo yanasababisha walimu wanajisikia, kwa sababu kila mmoja akifanya kosa watu wanaanza kusema walimu wa siku hizi ovyo, walimu wa siku hizi ovyo. Hao wanaomaliza shule ni wengi, idadi ya wanafunzi ni kubwa na wanafundishwa vizuri. Kweli tuna changamoto kwenye elimu, lakini sio ni shangala bagala kama watu wanavyodhani. Sasa tunafahamu sie tunapeleka vijana wanaenda kusoma nje. Kuna sehemu nyingine wanaenda kukutana na wengine wanasoma. Ndio, tunahitaji mageuzi makubwa ya elimu, lakini sio kwamba elimu yetu kabisa ni shagala bagala. Imesimama katika mazingira haya kwa sababu ya kazi nzuri sana ambayo walimu wanafanya. Walimu oye! Kwa hiyo nisingependa tuachie mmoja asalishe watu wote wadhani walimu wote wako hivi. Na sisi walimu mara nyingi mnatusaidia kuchunga. Na naombeni basi wakati mnapofanya kazi tutumie na common sense wakati mwingine. Sio jamani? Au sio jamani? Haya. Sasa mwisho kwenye risala, swala la walimu kusoma, na mimi nitahimiza, nitajitahidi. Mimi bahati nzuri nilikuwa na bahati. Nimeanza kuanzia kindergarten. Sasa ilikuwa inaitwa sifuri ndogo mwaka mmoja, sifuri kubwa mwaka wa pili. Darasa la kwanza nilifululiza bila kusimama popote mpaka PhD. Kwa popote nilikofanya kazi, na nimefanya kazi wizara nyingi kama katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Swala la kupeleka mtu kwenda kusoma, mtu akitaka kwenda kusoma, hata mwongozo unasema kaa miaka miwili, nasema jamani, kuna hela bwana, mwache akasome, si Mtanzania. Si Mtanzania. Mwache akasome. Mwache akasome. Mimi nimesoma, nimefaidika. Na wengine wasome. Kwa hilo nimelielewa kwenye risala. Naamini kwamba na sisi tutajitahidi kufanya hivyo.
Kwenye mikopo, kwanza tupongeze serikali. Nasema mara nyingi ni rahisi kuona yale ambayo hajafanyika, tusije tukasahau yale ambayo tayari yameshafanyika. Mwaka huu maelekezo ya rais wetu, tumeanza kutoa mikopo kwa watu wanaosoma diploma, masomo ya kati. Tulichagua yale maeneo ambayo kwa kweli tulifanya utafiti katika wizara zote na sehemu zote, yale maeneo ambayo hatuna wataalamu kabisa. Hatukwenda kwenye afya, tulienda specific area ambazo serikali ikitangaza kazi hakuna mtu. Kwa hiyo tumechukua zile tumeziweka katika mfumo wa mikopo. Sasa hoja iliyotoka hapa, wacha tuibebe kwa sababu majibu sina, tunaibeba ilivyo. Na I sympathize. Lakini naamini kwamba lengo letu, njia mojawapo ya kuwatia motisha walimu wetu ni kuhakikisha kwamba wanasoma, kuwajengea mazingira ya kusoma. Acha basi ufundishe, ukifika miaka 10 umepanda, unaenda kufundisha vyuo, baada ya muda kidogo profesa huyo, bobezi huyo, mambo yanakwenda mbele. Basi hata mtu mwingine akija akiwa katika mazingira magumu atasema there is a future in this job. And that's what you want. Sio jamani? Basi nimalize tena kwa kuwapongeza sana kwa kuhitimu, kuwapongeza sana wakufunzi wote kwa kazi nzuri mliofanya, management ya chuo na Dr. Masanja, hongera sana kwa niaba ya timu yako yote. Dr. Akwilapo, we are proud of you. Tunakushukuru sana kwa kukubali kuteuliwa na kuja kuwa mwenyekiti hapa. Uongozi wako unafahamika, utatupeleka mbali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara yetu pendwa ya elimu, kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.